Septemba 13 mwaka 2020. Mimi ni Kisa Dane na haya ni matangazo moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Roman Catholic Kurasini. Na kama ambavyo unaona umati huu wa watu ni watu ambao wanatoka katika ibada ya kwanza waliofika hapa kanisani kwa ajili ya kusali misa yao ya Jumapili. Lakini mara tu baada ya kutoka wanaelekea pembeni yangu ambapo leo tumekuja na mfanyabiashara Shija Kamanija. Na leo amefika katika kanisa hili kwa lengo moja kubwa la kutoa zawadi kwa washirika wa kanisa hili. Amekuwa akifanya hivi mara nyingi na huwa anaeleza kwamba nia yake ni kuwatia moyo washirika wa madhehebu mbalimbali kwa namna ambavyo wanafanya kazi nzuri ya kuliombea taifa pamoja na viongozi wa nchi hii. Tutamsikiliza yeye, atazungumza mengi, nini hasa kimemfanya leo afike kanisa la Kurasini na si makanisa mengine. Jina langu mimi nilikutajia ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yuko Jimmy. Endelea kutazama Global TV Online. Shija Vunja Bei ameanza zoezi rasmi la kugawa vitu kwa watu mbalimbali. Zawadi ni nyingi sana kwa washirika wa kanisa hili wakiwa wanapokea zawadi zao bure. Na lengo lake mara zote amekuwa akisema kwamba anagawa vitu kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki cha pili chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi na yeye kwa sababu amefurahishwa basi anatoa zawadi kwa Watanzania wenzake. Sasa mimi nataka kuzungumza naye hapa wakati akiendelea na zoezi la ugawaji wa vyombo, ili naye kwa kifupi kidogo azungumze kuhusu hilo hapo. Shija, kama ni pole na kazi.
Asante sana.
Naona leo umeamua kufika hapa Kurasini. Unaweza kutueleza kwa nini umeamua kufika hapa?
Nimeamua kufika hapa kanisani. Kwanza kabisa kilichonileta hapa kanisani, nimekuja kutoa kwa waumini kwa maombi yao mazuri. Maana tulikuwa na corona, wameombea corona, corona ikaisha, wameombea uchaguzi, uchaguzi ukaisha. Mmenielewa? Kwa hiyo ndio hicho kilichonipelekea kuja kuwapa zawadi kwa kuwapongeza, maombi yao ni mazuri.
Watu wengine wanauliza sasa baada ya kitu hiki labda utakuwa unaelekea wapi?
Ratiba zangu kwamba kwanza naomba tusikilizane. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Mkatoliki. Nimekuja hapa kuwapa zawadi kwa kuwapongeza kwa sababu kama mnavyofahamu tulikuwa kwenye kipindi cha corona, tumefanya maombi na corona akapotea. Tumeingia kwenye uchaguzi, mmeombea uchaguzi vizuri, uchaguzi umeisha vizuri. Kwa hiyo nawapa hongera sana. Magufuli oye! Magufuli oye! Kwa hiyo sasa ninawagawia chupa za chai kwa ajili ya kuwekea chai au maji ya moto. Mtakuwa mnaweka kwenye, labda unatembea labda kwenye gari, unatumia maji ya moto ili tuwe na afya nzuri. Sawa jamani?
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo amesema ana lengo la kugawa vitu hivi ili tu watu nao wafurahi kama Watanzania wenzake, kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakitoa vitu kwa watu wa mataifa mengine, lakini yeye kwa sababu anaupenda Utanzania wake basi anagawa vitu kwa Watanzania wenzake. Hii ni Global TV. Mimi naamini kama wewe unahitaji kupata vyombo kama hivi ni rahisi, nenda katika ukurasa wao wa Instagram, wao wanapatikana ati Vunja Bei Mobile Shop. Ukienda hivyo basi utakuwa unawapata ili na uweze kuwasiliana nao kupata vyombo imara kwa gharama nafuu kabisa. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yuko Jimmy, na tulikuwa hapa kanisa la Roman Catholic hapa Kurasini jijini Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Padre Felix Jacob Mkude, paroko wa parokia Mtakatifu Maurus Kurasini. Tunatumia fursa hii kuwashukuru hawa ndugu zetu waliokuja kwa ajili ya kuuza bidhaa zao ambao wanajulikana kama ni Vunja Bei. Tunawashukuru kwa kuwa moja ya mambo waliokuja kuyafanya ni kwenda kuangalia maisha ya jamii na mahitaji yao. Bidhaa hizi ambazo wanaziuza hapa wanaziuza kwa bei nafuu mno, ili kama ni msaada kuwasaidia hao wahitaji kwa ajili ya huduma mbalimbali. Na wamekuwa ni viongozi wetu wema katika kurahisisha jamii kupata huduma zao, na kwa namna ya pekee kwa biashara hii. Na pia hawakuishia hapo, hata kipindi cha corona waliwajibika kwa namna moja au nyingine kuenda kutoa elimu mbalimbali, hata kuwasaidia wenye shida mbalimbali. Hivyo kwa niaba ya wanakurasini ninasema asante sana na ninawakaribisheni tena, Na ninawashukuru kwa zawadi mlionipatia. Mwenyezi Mungu awabariki sana na biashara yenu muendelee vyema. Tumshukuru Mungu kwa hilo na mbarikiwe sana. Asanteni.
Pembeni yangu niko na baadhi ya washirika ambao nao wamenufaika na vyombo hivi imara kabisa kutoka kwa Shija Vunja Bei. Mama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Suzana Cosmas Muiba.
Naona umepokea zawadi yako hapa.
Nimepokea zawadi kutoka kwenye kampuni hii. Mimi ni muumini wa kanisa hili, ni mwanakwaya, kwaya misa pili, misa Benedicto. Nimefurahi sana kuona kampuni hii kuja kuleta vitu hivi hapa.
Wewe ni mama wa nyumbani, bila shaka unavijua vyombo vizuri kwa muonekano tu hapa, na unaweza hata ukajaribu kufunua box hili ili ututhibitishie ubora wa hivi vyombo ukoje. Wewe unazijua glass vipi?
Glasi ni bora sana. Ni bora kabisa, yani ni kwa jinsi ninavyozijua hizi ni glasi ambazo matumizi ya nyumbani ni nzuri sana.
Pembeni yangu niko na mama mwingine ambaye naye amepata zawadi kutoka kwa Shija kama Neja Shija Vunja Bei, naye atazungumza mambo machache ya shukrani kwa kupokea vyombo. Heshima yako mama.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Judith Male, ni muumini wa kanisa la Kiluteri Kurasini. Nimekuja kununua mboga pale nikakutana na hii baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwenye kampuni yenu. Nilipoambiwa nije huku nipate vitu vya bure na mimi nikafurahia, nimekuja. Sasa nimekuja nimepata kikombe, nimepata glasi, seti nzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Je, mimi nilikuwa naomba kuuliza, je, ni vitu gani mnauza vizuri zaidi?
Sasa mama anauliza vitu vingine. Vitu ni vingi sana kwa Shija kama Neja. Kuna sufuria, kuna microwave, kuna vitu mbalimbali ambavyo vingine huwa anatoa zawadi, lakini wapo ambao wanahitaji kununua. Gharama ni nafuu mno. Sasa mimi nitampa mama maelekezo, na kwa wewe mtazamaji ambaye una maswali mengi kama ambavyo mama anajiuliza, ni rahisi mno. Unaweza ukaingia kwenye ukurasa wao wa Instagram, wao unaandika tu Vunja Bei Mobile Shop. Ukiandika hivyo tu utakutana na vyombo mbalimbali, lakini pia utapata mawasiliano ya kuweza kutupata ili na wewe upate vyombo hivi kama utataka kununua kwa gharama nafuu kabisa. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Global TV Online. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Jimmy Jimmy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.